Hujambo na karibu popote pale ambapo wewe upo na unatufuatilia hivi sasa na unazipokea taarifa hizi mbalimbali ukiwa tayari umekwisha kusubscribe. Kama bado hujafanya hivyo, unayo nafasi ya kuhakikisha kwamba una subscribe kwa ajili ya kuzipokea taarifa hizi mbalimbali ambazo zinaendelea kukufikia kokote kule ambako wewe unapatikana. Niambie unapatikana wapi na unazipokea taarifa hizi kwa usikivu kiasi gani. Baada ya hapo utaungana nami moja kwa moja. Kubwa zaidi ni kuhusiana na beki ambaye huenda akatambulishwa na akajiunga na klabu ya Simba hii leo rasmi, si mwingine ni Mohamed Ouattra ambaye kwa kiasi kikubwa kocha wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Zaron Maki amehusika kwa 100% katika kukamilisha usajili wa nyota huyu ambaye kwa kiasi kikubwa Simba alikuwa kwenye mpango kumpata beki mwingine, lakini mara baada ya kutoa kwa kocha huyo rasmi akalitaja jina la Mohamed Ouattra ambaye Simba rasmi amemalizana naye na shughuli imekwisha. Ambalo linaendelea hivi sasa ni kuhusiana na yeye kusubiri kutangazwa. Mohamed Ouattra amepata visa yake na hii leo anaelekea Misri kuungana na wachezaji wengine wa Simba katika maandalizi ya msimu mpya. Zaron Maki ndio sababu kuu ya nyuma ya pazia ya mpango huu wa mchezaji huyu kuweza kutoka klabu ya Simba ambako kwa kiasi kikubwa kila kitu kimeshakwisha kukamilika. Hii ni mara baada ya kuwaaga wachezaji wenzake pamoja na mashabiki wa Al Hilal ya Sudan, ambako kwa kiasi kikubwa alionekana kwenye moja ya video akiwaaga mashabiki na kuambia bye bye ya mwisho, heri ya kuonana. Ni kutokana na kwamba ndio safari yake ya mwisho na hivyo hatocheza tena katika klabu hiyo ya Al Hilal na atakuwa akitumikia klabu ya Simba kwa mkataba wa miaka miwili. Hili ni chaguo la kocha Zaron Maki ambaye kwa kiasi kikubwa lilitaja jina la nyota huyu kama miongoni mwa nyota anaowahitaji kwenye kikosi hicho mara baada ya kupewa jina la mchezaji mwingine beki waliokuwa Simba wakihitaji kuweza kumchukua, lakini katika mipango yake alilitaja jina la mchezaji Mohamed Ouattra ambaye Simba amekamilisha rasmi usajili wake uliochukua muda mrefu. Hii ni kutokana na vuta ni kuvute iliyojitokeza mara baada ya mchezaji aliyokuwa amezungumza naye hapo awali kuwa hawakuwa wamemalizana naye na kumweka pembeni kwa muda, lakini kwa sasa Simba ni rasmi kwamba Ouattra atakipiga Simba kwa muda mwingine zaidi kutokana na kile ambacho kimekwisha kukamilika na mazungumzo yameisha, na hivyo kwa kiasi kikubwa Zaron Maki anakamilisha usajili wa mchezaji wa kwanza ambaye kwake ni pendekezo, ila wengine wote amewapokea na tayari ameanza nao maandalizi huko Misri Ismailia, ambako amecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Ismailia Football Club na kwa kiasi kikubwa akifanikiwa kuweza kupata sare ya 1-1. Nimedokezwa kuwa ubora wa mlinzi Mohamed Ouattra ambaye ataitumikia Simba msimu ujao. Jamaa anajua sana na anaweza kuisaidia sana Simba. Height yake, agility yake, jumping level yake, anticipation yake, miongoni mwa wachezaji wanatajwa kwamba atakuwa na nyakati bora na nzuri sana kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni kutokana na uwezo mkubwa alionao na ameagwa rasmi na Al Hilal Sports Club, ambako wanaeleza namna na jinsi ambavyo mchezaji mwenyewe kwa kiasi kikubwa walivyokuwa wakiendelea kumhitaji, lakini kutokana na maslahi mapana ya mchezaji rasmi amemruhusu kuondoka, naye ameweza kuaga mashabiki waliojitokeza kwenye uwanja wa Al Hilal pale Sudan, na hivyo rasmi hii leo anaweza kutambulishwa rasmi na kuungana na wenzake waliopo kambini Misri katika mji wa Ismailia, na kwa kiasi kikubwa ikisubiriwa kuweza kuona je, utakuwa ni utambulisho pekee ama utaunganishwa na utambulisho mwingine wa mchezaji kutoka Vipers, si mwingine ni Lobi Cesar Manzoki ambaye ni mshambuliaji, lakini huyu Mohamed Ouattra ni beki wa kati ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Pascal Serge Wawa ambaye Simba walitangaza kuweza kuachana naye, huku pia wakiwa na mpango maalum kwa maana ya kile ambacho kinatajwa, kwa maana mpango maalum wa kuongeza na kukiboresha kikosi chao hicho, na hivyo wataona namna gani ambavyo wanaweza kuimarisha na kuendelea kwenye mashindano ya kimataifa wakiwa kamili gado. Ndivyo ambavyo unaweza ukazungumza kwa ujumla, lakini kwa kiasi kikubwa dili limekamilika na hivyo Simba huenda wakamtambulisha rasmi wakiwa huko huko Misri ambako alisitisha kutambulisha katika listi yao ya wachezaji watatu. Hii ni kutokana na vuta ni kuvute ambayo bado ipo. Kwa upande wa Manzoki, Ipo vuta ni kuvute ya mchezaji mkataba wake unamalizika mwezi Oktoba. Lakini klabu yake ya Vipers ambayo yenyewe kwa kiasi kikubwa bado ilikuwa ikihitaji ama ilitaka kuongeza mkataba, lakini mchezaji huyo amegoma na hivyo tayari ameshakwisha kusaini. Kwa taarifa nilizonazo ni kwamba ameshakwisha kusaini katika klabu ya Simba kwa miaka 2, na hivyo kinachoendelea sasa hivi ni makubaliano kati ya klabu na mchezaji, na hivyo yeye kufanya mazoezi na timu hiyo ni katika kujiweka fit, lakini mkataba wake rasmi ni wa miaka 2 dhidi yake na Simba, na hivyo mambo yatakwenda kama yalivyo. Kwa hivyo ndivyo ambavyo mambo yanakwenda, na kwa kiasi kikubwa kinachosubiriwa kwa hivi sasa ni kuona ni kitu gani na ni masuala gani ambayo hayajakamilika ili aweze kumaliziwa kwa hivi sasa. Lakini kwa ukubwa zaidi ni kwamba Simba amemalizana na beki huyo kwa maana ya Mohamed Ouattra, na wanasubiri utambulisho tu rasmi ambao unaweza ukafanyika kwa siku ya leo na kuweza kushuhudia kile ambacho kinaweza kuchukua nafasi, kwa sababu alikamilisha kila kitu na hivyo kuianza safari ya kuja ama ya kuelekea Misri kwa ajili ya utambulisho na mengine tofauti tofauti. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi kuhusiana na dili hilo ambalo Simba amelikamilisha? Je, walikuwa wakihitaji mtu au beki wakati wakiwa na mabeki kama Henock Inonga Baka akiwa na Onyango, lakini pia wanaye mchezaji kwa maana ya Kennedy Juma Wilson katika eneo la katikati, na hivyo wanaongeza beki mwingine. Lakini pia Kapama ni miongoni mwa watu ambao anaweza kucheza katika eneo hilo kwa uzuri pia, na hivyo wanaongeza mchezaji mwingine wa kimataifa ambaye huyu ni mwa Ivory Coast, na mzungumzia Mohamed Ouattra ambaye anakuja kukipiga katika nafasi hiyo ya beki wa kati ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na michakato mingi kwelikweli ilikuwepo, ikiwemo tetesi ambazo zimegonga na kuchukua nafasi katika maeneo mbalimbali ya mitandao ya kijamii, lakini kwa kiasi kikubwa pia ikiwa ni pamoja na iliyokuwa ikimhusisha mchezaji Herve Ngomo ambaye yeye kwa kiasi kikubwa amewapa Simba mpaka mwisho wa siku ya kesho wawe na maamuzi. Wameshatoa maamuzi kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kwa upande wake, kwa sababu Simba mwanzo walifanya naye mazungumzo na hawakumrejea. Na hivyo kwa kiasi kikubwa Ngomo ni kama hivyo, Al Hilal wanamhitaji kwa ajili ya kwenda kuziba pengo la mchezaji aliyeondoka kwao, kwa maana ya Mohamed Ouattra aliyechukuliwa na Simba. Kwa hiyo utaona ni kama exchange, huyu anakwenda huku, huyu anakwenda huku, lakini kwa kiasi kikubwa mambo ndivyo yalivyo. Lakini Ouattra yeye mwenyewe ni kwamba ni miongoni mwa watu ambao ameifuata ama ameifollow club ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na ni sehemu ya kuashiria ukweli kuhusiana na kile ambacho kimechukua nafasi. Ni mwa Ivory Coast na anacheza eneo la central back, kwa maana beki wa kati, na kwa kiasi kikubwa ana uzoefu na soka la bara la Afrika. Hii ni kutokana na jinsi na namna ambavyo mambo yamekwenda. Na Simba ilituma ofa rasmi kwa ajili ya Mohamed Ouattra tarehe ya 11 Julai 2022 iliyosainiwa na mkurugenzi mtendaji Zoran Maki. Binafsi alimpigia simu Ouattra, kwa maana ya kocha wa Simba, akishinikiza mpango huo, kwani anataka kufanya naye kazi tena nchini Tanzania. Hilal ilikubali kumwacha aende baada ya mkutano, uamuzi uliochukuliwa saa chache zilizopita, na sasa ni rasmi kwamba Ouattra atasubiri, ameshakamilisha visa yake na atajiunga na timu nchini Misri. Je, unachukuliaje uhamisho huu? Mashabiki wa Simba mnaweza pia mkanieleza kwenye maoni. Baada ya hapo mimi nitasoma kile ambacho umekiandika kesho kwamba una subscribe.